Kuna tukio jua lilitokeaga sana na natamani nijue. Kuna kipindi wakati huko Simba alikuwa na taulo waning'inizaga pale. Kila golikipa huwa anakuwa na taulo pale la kujifutia futia kama ni jasho ama kufuta maji.
Yale la kwake lilikuwaga kubwa ile.
Yeah. Sasa ile taulo ilikuwa linazuaga sana gumzo. Unajua tena mambo yetu, mtu akwambia ile taulo inafanya hivyo asifungwe, yani inamuongezea nguvu. Hivi ilikuwaje ile tu kipindi kile?
Unajua ile ni historia moja.
Ilikuwa ni mechi gani kwanza ilizua gumzo kubwa nakumbuka? Kwa Simba na Yanga, ilikuwa
Ilikuwa ni mtani jembe ile. Ilikuwa ni mtani jembe namba 2 ya Simba na Yanga, ambapo alikuwa nani yule mchezaji wa Yanga yule nani?
Tani Jembe. Yeah.
Ati jina limenitoka. Ambaye alienda Azam aliachwa, alafu nadhani sasa hivi yupo kwao. Ati jina linakuja linaondoka. Kwa hiyo sasa kama
Asmanidi au ni nani?
Sio nani yule Mrundi yule nani yule? Kavumbagu.
Kadidier Kavumbagu ule.
Kavumba
Kavumbagu ndo alichukua ile akaenda akalitupa.
Yeah.
Unaona, yeye unajua kipindi kile actually zilikuwa ni mbwembwe tu, zilikuwa hakuna kitu wala nini, lakini ilikuwa zile mbwembwe kwa sababu watu wanaogopa. Basi akalichukua akalitupa kwa mashabiki. Unaona, alipolitupa kwa mashabiki likaletwa taulo lingine.
Lingine. Afu kalining'iniza tena.
Unaona, nikalining'inia tena, alafu Ngasa ndo akaenda kalichukua. Ndo pale vurugu zikaanza pale, vurugu zilipigwa, zilipigwa vurugu. Kwa hiyo zile ni actually ni imani, ni psychologically.